Wachungaji nao wanakulilia, wamama wa kanisa lako wanakulilia, watoto wa spiritual wanakulilia, section inalia, umeenda mama. Waongofu wapya nao wataongozwa na nani? Kweli waongofu wapya atawafundisha nani? Mama, nenda salama, pumzika salama, nenda salama mama.
Umetangulia, sisi tuko nyuma yako. Mama, mama Mary Muro, umebarikiwa kututoa machozi. Mama, tutakukumbuka mama. Tuonane, tuonane. Mama, umefanikiwa kutuliza, umefanikiwa kumliza baba mchungaji. Watumishi wengi wanalia. Mama, tutakukumbuka.
Mama,
Umevipiga vita mwendo umeumaliza mama, umeilinda imani mama, Mary Muro, mama tuonane, oh mama, tuonane, tuonane, tuonane.
Mama, umeondoka mama.
Mungu wetu bado ni mwema. Tuweza kusimama na ile maneno amesema mtumishi wa Mungu Paulo, kama maneno hivyo anasema, vita nimeipiga, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda na nimewekewa taji ya uzima. Bwana asifiwe. Heshima yangu wakati huu nimlete mwangalizi wetu Zefania Tem ili aweze kutukaribishia katibu wetu wa jimbo. Karibu mwangalizi, uweze kuendelea na ratiba.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunao furaha katika roho zetu, lakini hatupaswi kuhuzunika kwa sababu mama yetu hayupo sehemu ambayo labda akili zetu zinafikiri au katika hivyo, lakini mama yetu yuko sehemu nzuri. Haleluya. Amen. Basi Basi wasifu kwa mama yetu ambaye kwa sasa ni marehemu. Haleluya. Amen. Kuzaliwa, mama yetu ambaye kwa sasa ni marehemu alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1964 katika kijiji cha Nyamamshara. Haleluya. Mkoani Kilimanjaro. Na mama yetu aliokoka mwaka 1981. Haleluya. Amina. Mama yetu alikuwa ameokoka, kwa hivyo hatupasi kuhuzunika. Amina. Amen. Elimu yake. Haleluya. Mama yetu ambaye kwa sasa ni marehemu alisoma katika shule ya msingi Nshara Ufundi. Baadaye mwaka 1985 alijiunga na chuo cha Biblia Arusha, ambapo alisoma diploma ya theology na Biblia na kuhitimu mwaka 1988. Haleluya. Huduma yake mwaka 1989 mpaka mwaka 2022 yeye ni mchungaji. Mwaka 1998 mpaka mwaka 2020, yani mwaka 2010 mwinjilisti wa jimbo. Haleluya. Mwaka 2011 mpaka mwaka 2020 mwinjilisti wa taifa. Haleluya. Mama yetu ni shujaa. Haleluya. Familia. Marehemu alifunga ndoa mwaka 1991 na kufanikiwa kupata watoto wanne. Marehemu ameacha mume, watoto wanne na wajukuu wawili. Haleluya. Amen. Ugonjwa uliopelekea umauti wake. Haleluya. Marehemu aliugua ghafla siku ya Jumanne tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2022 alipokuwa katika shughuli zake Haleluya. Tulijitahidi kumkimbiza hospitali Kimara, ambapo baada ya kufanyiwa huduma ya kwanza pale tukampeleka Mwananyamala akafanyiwa CT scan, wakasema aende Muhimbili, tukampeleka kitengo cha Moi, na huko ndipo mauti ulipomkuta. Kilichompelekea kifo chake ilikuwa ni pressure. Haleluya. Amen. Shukrani zetu familia ya mama yetu ambaye kwa sasa ni marehemu inawashukuru sana matabibu wa hospitali ya Kimara, Mwananyamala na Muhimbili kwa jitihada zao za kujitahidi kuokoa maisha ya mama yetu. Pia familia inawashukuru sana uongozi wa jimbo na sehemu pamoja na wachungaji wote pamoja na washirika wote, bila kusahau serikali ya mtaa wa Upendo, wana Upendo na majirani wote kwa kushiriki pamoja nasi kuanzia ugonjwa hadi umauti wa mama yetu mpendwa Mary Muro. Haleluya. Amen. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amen. Lakini pia napenda tu kukwambia baba kwamba this time, yani sisi mama amekuachia mashujaa ambao ni sisi, wala hata upasi kuhuzunika. Haleluya. Kwa hivyo hakuna kilichoharibika na kila kitu kitakwenda sawa kwa sababu Mungu yupo na sisi. Haleluya. Hatukupoteza, tumepoteza katika mwili, lakini katika roho pia kuna kitu tumepokea. Haleluya. Basi wewe unapaswa usihuzunike, huzunika kidogo, lakini ukijua kabisa kwamba umeacha mashujaa, mama ameacha mashujaa na mafunzo yote aliyotufunza tupo tayari kuyafanya na tumehitimu.
Nipige makofi mengi kwa ajili ya neno lizuri na ujasiri na hekima ya kimungu ikiwa ndani ya mtoto